Mambo vipi mtazamaji wa Mikasa TV popote ulipo, leo tumekutana tena. Mimi ni Kitukuu cha Gunia, niko hapa kwa ajili moja tu kukuletea zile story ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii na kukufikishia bila kupepesa macho wala kupepesa mdomo. Basi leo bwana, niko na story kuhusiana na msanii wetu Konde Boy Harmonize. Tembo huyu bwana. Tembo kama tunavyojua icon yake pale juu iliyopo sasa hivi ni single boy, lakini habari ninazotaka kukupa sasa hivi, story ninayotaka kukupa muda huu ni kwamba single boy bwana si single tena, yuko double au taken boy. Japo hajaanza kulipublish vile mpaka watu wote tukajua, ila ndo story iliyopo kwa sasa ni single boy yuko na mahusiano mapya ambaye kwa sasa si single tena kama inavyosemekana, japo ipo katika hatua yake ya single, lakini bwana huyu si single tena. Lakini kabla sijaanza kulielezea ili penzi jipya, nataka nikurudishe nyuma kidogo kuhusiana na penzi lake la zamani na mwanadada Kajala Masanja au Mama Paula. Bwana Harmonize kama tunavyojua zamani aliyojiri kwamba waligombana na mpenzi wake aliyekuwa mpenzi wake Kajala, na baada ya kugombana Harmonize alimwomba sana msamaha Kajala. Tuliona anatoa leo kibao hichi, kesho hichi, yote ili mradi tu kuomba msamaha wake, I miss you nini, yani nyimbo nyingi sana zilifululiza kuhusiana nini, kuomba yeye msamaha wake na mwanadada huyu Kajala. Lakini pia haikutosha, akabandika hadi bango kuhusiana na msamaha wake. Kajala hili bwana akaliona. Baada ya kuliona akalegeza, akamsamehe kaka yetu, na mwisho siku akaendelea katika mahusiano yao. Baada ya kuendelea katika mahusiano, Harmonize akasema hapana bwana, haitoshi, lazima nionyeshe dunia kama mimi nimependa. Dunia nzima lazima ijue muuni amependa. Akatuonesha pale bwana, akagonga vibao. Badala ya kugonga vibao akaona nini, anunue Range 1 and Range 2 ambazo akazipa jina Range 1, Kajala 1 and Kajala 2. Range zote mbili alimnunulia nani? Mwanadada yetu Kajala. Hiyo yote tu kumuonyesha na kuonyesha dunia kwamba muone amefanyaje, amependa. Lakini vyovyote haikutosha, akamvisha hadi pete. Si tu kumvisha pete, Harmonize akawa kila show anayoenda kufanya hapa Tanzania lazima Kajala awepo. Lazima mwanadada asimame pale nyuma tumuone kwenye show. Yes, tunamuona amesimama analinda baba anafanya kazi. Hey, analinda mzigo. Wenyewe anakuita abiria, chunga mzigo wako. Mwanadada Kajala yeye akawa analinda mzigo wake, mwanaume wake akiwa ana perform. Hivyo basi mambo yakaenda yakaenda yakaenda, lakini bwana, mwisho siku tukaona penzi likavunjika tena kwa mara ya pili. Baada ya kuvunjika kwa mara ya pili, stories zilizozuka na wambea wenzangu na kusema kwamba Kajala bwana, Harmonize sababu ya kumwacha Kajala ni kwamba Kajala hajishughulishi na chochote, yani muda wote yuko online, muda wote ataangalia watu ameposti nini na watu wamemkomenti nini kwa alichokiposti. Ndo kazi aliyokuwa anaifanya Kajala, kuwajibisha watu komenti za watu, muda wote yuko busy, akitoka gym, atarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani yuko busy na simu, hana muda wa kujishughulisha kwamba oh, Harmonize naona tufanye hichi, naona tufanye hichi. Kwake yeye ilikuwa hiyo no, hamna. Kama wanawake wa sasa hivi wanavyosemeka kwamba wanawake wengi sana sasa hivi ni wapambanaji. So inavyosemekana ni ilivyo, wanawake wengi sana wapambanaji, lakini dada yetu yule hakutaka yeye kujishughulisha. Hiyo ndio sababu iliyosemekana kwa kipindi kile walichoachana Kajala pamoja na Harmonize. Lakini baada ya kuachana, kijana wetu bwana Harmonize akatoa single I'm Single, ambayo hadi sasa hivi ana tour yake ya single ambayo anazunguka dunia nzima kufanya show ya single mradi watu wamfahamu nini na nini. Lakini mwisho wa siku video ya nyimbo hii akaja akashusha video queen, video queen ambayo ukiangalia the way alivyo huyu hapa Kajala, jinsi the way alivyo dress, the way alivyonyoa, nini mtindo wake, ukiangalia huyu hapa Kajala. Watu wakaongea story nyingi sana, na Kajala mwenyewe pia halichoka kwa kuona kitu kama kile, akasema dunia hii, haya watu wanahangaika. Lakini mwisho wa siku video ikatembea ya single na hadi sasa hivi tour inaendelea. Lakini kitu point tulioinote pale kwamba Harmonize still anampenda Kajala, still anaumia kwa kilichotokea, kwa sababu kama tumeona haiwezekani single uchukue video queen umweke ex wako ambaye mmeshagombana, umchukue mwanamke anayefanana na ex wako. Ni hiyo yote ni nini? Tuliona kwamba kijana wetu Harmonize, msanii wetu Harmonize, kwamba nini, yuko dhaifu sana kwa ajili ya Kajala. Kajala kama tunavyomjua bwana, sifa zake ni anapenda sana gym na shape yake vile the way ilivyo. Lakini tukitoka huko kwa Kajala, Harmonize aliachia kigongo hapa cha namficha kwa pani, mi wangu namficha, namficha kwa pani. Sasa bwana, baada ya kumficha wale wenzangu sasa hakupenda kumtafuta, wewe umemficha, sisi tunamtafuta tumuone ni yupi, anaonekanaje? Si ndio akaonekana bwana. Ukimwangalia the way alivyo huyu ambaye Harmonize alikuwa anamficha, jinsi alivyo umbo lake Kajala huyu hapa. Wai wai Kajala hiyo sasa mimi na wewe tufunge kwanza midomo yetu. Ila kwanza anachoweza kukuambia kwamba penzi jipya la Harmonize ni huyo wifi yetu mpya ambaye ukimwangalia umbo lake anataka fanana na Kajala, lakini huyu bwana yeye sio Mtanzania. Kaamua atoke kwanza kidogo, aachane kwanza kidogo na Watanzania. Ameamua aende far kidogo, japo sio sana, ila hii ni East Africa EE ambayo Harmonize kwa sasa yuko nayo katika mahusiano na mwanamke mwenyewe ni mwanamke wa Kinyarwanda ambaye jina lake ni Fiona. Dada Fiona huyu bwana ndo ameuteka moyo wa Konde Gang, ameuteka moyo wa Harmonize, Jeshi, Single Boy ambaye AKA yake ya zamani. Fiona bwana ndo amemteka Harmonize. Ni raia wa Kinyarwanda kama nilivyosema hapo mwanzo, lakini pia vile vile kwenye peji yake ya Instagram anapatikana kama yolo_thequeen_. Huyo ndo wifi yetu kwa sasa. Kwa wale ambao hawajamfuatilia, hawajamjua, basi bwana, hiyo ndo peji yake ya Instagram, na irudie tena, anapatikana kama yolo_the_queen mwisho, kisha akamalizia na underscore. Kwa hiyo cha muhimu ukitaka kumjua vizuri wifi yetu ni kumfollow, kumfuatilia vizuri, kumuona, kwa sababu akaunti yake bwana ameweka ni private. Hivyo basi ukitaka kumuona sharti mfollow kwanza, umuone wifi yetu. Je, ana deserve? Ana sifa kama Kajala? Hiyo habari ya kudeserve sijui nini, hiyo ni kwako wewe sasa, utajua mwenyewe, ila yeye Harmonize mwana ana deserve. Japo sisi sasa tunaona yeye mbona kama Kajala, lakini hayo sisi hayatuhusu. Muhimu Harmonize amempenda Harmonize, japo ameamua kumficha, lakini watu tumeshamjua, na mimi nakupa wewe taarifa uweze kumjua. Nilikuwa nakupa story bwana leo kuhusiana na wifi yetu mpya ambaye ni Fiona, wifi wa taifa huyu Mnyarwanda ambaye sasa hivi tunamkaribisha sasa Tanzania. Hii ni Mikasa TV. Kama haujasubscribe, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa neno subscribe, mradi usiwe mbali na story hizi ambazo zinazotokea kwa sasa. Lakini pia vile vile usisahau kucomment, kulike na kushare. Mimi ni Kitu.